Nadhani mnafahamu wote, mnakunywa vinywaji mbalimbali, kuna zile stamp za kodi zile, mnafahamu kwamba zinabandikwa na TRA. Sawa. Sasa kupitia kampeni ya au mechi zinazoendelea za Nondo Cup, tukaona tutangaze udhamini kupitia kwa wadau wetu SISPA ambao wameweza kutoa pesa takriban milioni 40.5 ya kudhamini Ndondo Cup mwaka huu kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya stamp za kodi za elektroniki kwenye vinywaji mbalimbali. Na stamp hizi zinatumika kama kujihakikishia kwamba kwanza kodi inaingia serikalini, lakini la pili usalama wa bidhaa zenyewe. Manake mzalishaji au mwingizaji bidhaa asiye halali hawezi kuweka hizo stamp, na akiweka labda aweke feki. Kwa hiyo kitu cha kwanza kuhakikisha afya ya mtumiaji kwamba iko salama. Ndio maana tunapenda hizo stamp ziwekwe kwenye vinywaji na vitu vyote ambavyo vinawekwa hizo stamp. Lakini pia ni kulinda kodi ya serikali kwamba hiyo bidhaa imezalishwa kwa njia halali au imeingizwa kwa halali na mtu anayefahamika na imelipiwa kodi. Lakini jambo lingine tunataka tuwawezeshe watumiaji mmoja mmoja waweze kujihudumia. Na ndio maana tumeanzisha app inaitwa Hakiki Stamp kwa ajili ya kumwezesha mtumiaji mmoja mmoja. Maana hatuwezi kuwa kila mahali. Si kama TRA, hatuko wachache sana. Hatuwezi kuwa kila mahali kuweza kusimamia jambo hili. Tunataka mtumiaji mwenyewe aweze kujisimamia na kulinda afya yake, kwa maana atumie kinywaji ambacho ni sahihi, atumie bidhaa zilizohakikiwa kwa kuweka stamp za kodi halali. Kwa hivyo tunamwezesha. Baadaye nitamuita Bwana Trevor hapa ataelezea jinsi gani inaweza kahakiki stamp wewe binafsi kama mtumiaji. Lakini itoshe kusema kwamba katika udhamini wetu wa mwaka huu tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaifahamisha jamii kuhusu kuwepo kwa stamp za kodi za kielektroniki katika bidhaa zinazowekwa bidhaa stamp hizo, ili mtumiaji mwenyewe aweze kujihudumia bila kusubiri afisa wa TRA kuhakiki, lakini aweze kutumia hiyo simu yake, smartphone yake, kujihakikisha kwamba bidhaa anayotumia ni salama na imezalishwa na mzalishaji anayefahamika na imelipiwa kodi kihalali. Sawa jamani? Kwa hiyo nyinyi hapa mlioko hapa ni sehemu ya hiyo jamii ya Watanzania. Tunaamini kwamba mtakuwa chanzo cha kufikisha hii habari, lakini pia mtakuwa chanzo cha kuhakikisha kwamba stamp inatumika kikamilifu. Na nategemea muweze kudownload hiyo stamp wenyewe hapa hapa na muweze kuweza kudemonstrate kwa watumiaji na wengine wote ambao wanatumia bidhaa mbalimbali. Na stamp hizo zinabandikwa kwenye bidhaa gani? Vinywaji vikali, lakini mvinyo, ya sigara, na bado kuna bidhaa zingine kama vinywaji baridi na vinywaji vyote vinavyoagizwa kutoka nje, energy drinks na soda. Lakini zile stamp zilikuwa tofauti kidogo, lakini kuna utaratibu wa kuweza kuzihakiki. Lakini cha msingi kwamba tuhakikishe kwamba mtalinda afya zenu, lakini kodi inaingia serikalini kikamilifu.
Kwa majina naitwa Abiudi Noel Tweve, ni meneja mradi wa ETS. Ni mradi unaosimamia matumizi sahihi ya mfumo wa stempu za kodi za kielektroniki, na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na SICPA tulianzisha application maalum ambayo inaitwa Hakiki Stamp, na application hii inapatikana kwenye platform zote za simu kwa maana ya watumiaji wa Android pamoja na iOS. Ukiingia kwenye ile Play Store au ile iStore utaandika maneno ya Kiswahili Hakiki Stamp, itakupeleka moja kwa moja kwenye ile application yetu. Na jinsi ya kuitumia application hii ni rahisi sana. Ukishai select application hii ya Hakiki Stamp itakupeleka moja kwa moja kutumia kamera yako. Kwanza utaanza kuscan barcode. Tumetengeneza relationship kati ya barcode pamoja na ile stamps. Kwa hiyo utascan kwanza ile barcode ya product, then utakwenda utascan ile QR code ya stamps na itakuletea taarifa sahihi. Sasa tunasema ile stamp ina represent uhalisia wa ile bidhaa. Baada ya kuiscan ile bidhaa Itakuletea taarifa sahihi. Cha kwanza itakuletea jina la mzalishaji au mwingizaji wa ile bidhaa kutoka nje, lakini cha pili itakuonyesha tarehe ile bidhaa imezalishwa lini na ina ujazo gani. Sasa kumekuwa na changamoto ya baadhi ya walipa kodi ambao si waaminifu, unakuta amebandika stamp halali, lakini kwenye activation ametudanganya kwenye mils. Kinywaji kina ujazo wa lita 1, lakini mzalishaji amekiactivate kama mils 500 au mils 200. Sasa tunaomba kutumia platform hii kutoa rai pia kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla. Cha kwanza kuhakikisha wana download na kutumia application ya Hakiki Stamp. Kwanza ni takwa la kisheria. Ukisoma kanuni ya 35 inasema whether wewe ni mzalishaji au ni importer au ni distributor, so long as umehusika kwenye ile supply chain ya excisable product, kwa maana bidhaa zinazotozwa au ushuru wa bidhaa, sheria inakutaka uweze kuverify na kuauthenticate ile product. Kwa hiyo ni licha ya kwamba tunafanya sensitization, kutoa elimu kwa walipa kodi, lakini ni takwa la kisheria. Kwa hiyo ni rai yetu kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhakikisha wana download na kutumia hii application ya Hakiki Stamp. Nini faida za kutumia application ya Hakiki Stamp? Cha kwanza, itamsaidia mtumiaji wa mwisho kuweza kujua uhalali wa ile bidhaa yake. Lakini ya pili, itamsaidia kulinda afya yake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa elimu na kuhamasisha walipa kodi wote na Watanzania kwa ujumla, na hususan leo tutazungumzia swala la sport na wanamichezo kwa ujumla. Ili tuweze kulinda afya zetu tunatakiwa kuverify na kuhakiki bidhaa kabla hujatumia kile kinywaji. Nashukuru sana.